Ruto amepata hii nchi imebomoka, na saa hii tunavyoongea anajaribu kulainisha. Sisi watu ambao tuko hapa chini tunapata kitu inaitwa collateral damage. Ruto anatoa inji kwa wenye inji, analeta kwa wananchi. So let this one be well known. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii. Mimi ningependa kusema ya kwamba mwenye amesema kwamba Kalonzo atakuwa rais, hiyo pia ni maombi na ni Mungu ndiye anajibu. Lakini mimi nataka niseme hivi, power is taken, power is not given. Kwa hivyo sasa hivi tunavyoongea, Daktari William Samoei Ruto ashajipanga, na mtu yeyote ambaye anataka pia kuwa rais, hiyo ni haki yake, lakini kura tunavyoongea saa hii ni mpaka 2032. Hiyo mimi nilisema. Now, here comes the point. Here comes the point. Saa hii tunavyoongea, even Uhuru Kenyatta alipochukua uongozi, kuna wakati nakumbuka alisema ya kwamba nyinyi mtasoma gazeti na sisi tunakula nyama. Hivyo hivyo, you learn on the job. Presidency huwezi sema ati una experience utachukua upresidency. You learn on the job. And that is what William Samoei Ruto is doing. Let me tell you, Ruto amepata hii nchi imebomoka, na saa hii tunavyoongea anajaribu kulainisha. Sisi watu ambao tuko hapa chini tunapata kitu inaitwa collateral damage. Ruto anatoa inji kwa wenye inji, analeta kwa wananchi. So let this one be well known ya kwamba tumpatie William Samoei Ruto, and I'm telling you, huyo Ruto atakapoondoka mtasema afadhali William Ruto. Hivyo hivyo ndio wananchi walivyo. Asante sana Bwana Spika.
Na sisi kama Wakenya tunasahau haraka sana. Sisi Wakenya tunasahau sana na tunasahau haraka. Hizi propaganda hizi ya Adani, nafikiri aliyeleta Adani kwanza ni William Samoei Ruto. Aliyetaja mambo ya Adani kwanza ni William Samoei Ruto, not even Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa lazima asupport mambo ya Rais Uhuru Ruto. Sababu gani? Anapigania AU. So you have to be Lord kwa president. Jambo lingine, wale ambao wanasahau hii propaganda ya mlima tumejua. Hii propaganda tunaongea sijui Raila amefanya nini, amefanya nini. My friend, we are there to stay. Tumeelewana mpaka hapo? Wale ambao wanafikiria wataleta propaganda Raila ameharibu serikali ndio watu wa mlima wapate mwanya, hiyo sahauni. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunashukuru William Ruto na tumpeni nafasi afanye kazi. Tumeelewana mpaka hapo? Wale ambao wanaleta propaganda kwamba Raila anaharibu serikali ya Ruto, hati ndio Ruto achukue watu wa mlima arudi pande hii. My friend, hiyo haitafanyika. Hata Raila akikosa AU, Raila anarudi hapa hapa Kenya. Na wale ambao wanafikiria kwamba watu wa mlima ataweka propaganda pande hii, sijui aweke propaganda huku, sisi hatutabandika kwa serikali. Tutahakikisha sisi tutahakikisha kwamba tumesukuma hii serikali miaka 5 iishe, na 2027 wale ambao wanatarajia kwamba huyu Ruto anaondoka kwa serikali, leteni kama huyu Kalonzo, kama huyo Gachagua, mleteni tukutane kwa debe. Na mimi nawahakikishia kama Uhuru Muigai wa Kenyatta alituunga na alikuwa na kisu na jeshi na takataka yote, na huyu kijana akafanya mambo yake akakuwa rais. Saa hii yeye kuna kisu. Hii kalongolongo yenu ambayo mnapiga haitatoboa. Ruto anarudi 2027 na sisi tuko nyuma yake, na wala nafikiri kwamba atatoka kwa serikali, hatutatoka kwa serikali. Ya mwisho nikimalizia, mimi nagombea kiti chani, na kama wewe ni pinzani, wangu wa chani, usijaribu kuangalia mimi, hata kama nakaa kibarani. Wewe tukutane kwa debe, tuangalie kura yako ni ngapi.
Tushindane kwa debe. Wacha mdomo kwamba huyu anakaa wapi, huyu anakaa wapi. Thank you very much watu wa Chani, tukutane ni kwa debe.